Siku moja baada ya chama cha muungano wa Azimio One Kenya kufika mahakamani kwa ajili ya kupinga matokeo ya kura za urais kwenye uchaguzi wa Agosti 9, wanasheria wameanza kupitia lalama hizo za Azimio.
Naam, Ibrahim Karanja amekuwa akizungumza na wanasheria tangu asubuhi na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Naam, tusikize wakili anasema nini.
Nuru, ni kweli kwamba tumekuwa tukizungumza na mawakili kuhusiana na maombi au malalamishi ambayo yaliwasilishwa dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa urais ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi huu. Na mojawapo mawakili, awali tulizungumza na wakili Charles Kanjama, lakini jambo ambalo pia limejitokeza na wengi wanasema kwamba huenda inahusiana na maombi ambayo yamewasilishwa mahakamani, lakini mwenyewe anasema kwamba la, hayahusiani, yangu ilifika mapema, ni ombi la Mheshimiwa Silvanus Osoro, mbunge wa Mugirango Kusini, ambalo linaitaka mahakama kuu kufutilia mbali kipengee cha sheria, haswa zile sheria za uchaguzi, Elections Act, ibara ya 4 ya kipengee cha 80 ambayo inairuhusu mahakama ya upeo kuamuru kura kuhesabiwa tena na iwapo mshindi atakuwa bayana basi kupatiwa cheti cha uchaguzi. Na ninaye mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro atueleze kuhusiana na hatua hii yake ya kuelekea katika mahakama kuu hiyo jana. Kwa nini jana? Na mheshimiwa, hilo ndilo swali ambalo nitaanza nalo. Jana ndipo wale wanaazimio walipeleka malalamishi yao katika mahakama ya upeo. Vile vile jana wewe ukakimbia katika mahakama kuu kupinga sheria, kipengee katika sheria ya uchaguzi ambayo ilipitishwa na bunge ambao wewe upo. Uamuzi huu wako unahusiana kwa kivyovyote na maombi ambayo yaliwasilishwa katika mahakama ya upeo jana?
Ndio na la. Ndio, nasema ndio kwa sababu kidogo tulikuwa tumeanticipate ya kwamba wenzetu wataenda kotini kuweka malalamishi dhidi ya uchaguzi ambao ulifanyika mwezi huu, na kwa hivyo katika ile tunaita anticipation, ukiwa kama wakili unafikiria, unawaza mwenzako anawaza nini, atapeleka nini kotini. Na katika hali ya kusoma sheria tena kurudia sheria ya Elections Act, nikagundua kwamba kuna kipengee 84 ambacho kidogo hakina hakiambatani na vile katiba inasema katika article 140 ama 140. Na kwa hivyo nikaamua ya kwamba basi wacha nipeleke kotini, niende kwa High Court, ile tunaita Constitutional Court, kusema ya kwamba kile kipengee section 84 kiko katika lugha ya Kimombo tunasema kiko repugnant to article 140 of the Constitution. Na sheria inasema kwamba sheria yoyote ya bunge ama act of parliament ambayo inapitishwa ambayo haiambatani vile sheria ya katiba inasema, kwa sababu katiba ndio supreme, hizi zingine ni act of parliament, hiyo inafaa kuwa declared unconstitutional. Na kwa hivyo ile sheria ambayo haiambatani na katiba basi ni unconstitutional. Na mimi basi nilienda kotini kudefine kipengee 84 ambacho kinasema kwamba koti ya uchaguzi ama elections court inaruhusiwa kuorder for recount, na ikiorder for recount inaweza amrisha, I think hiyo ni Kiswahili sanifu, inaweza amrisha yule ambaye hakushinda ama hakutangazwa mshindi kupewa certificate bila kurudi kwa uchaguzi. Hiyo haiambatani ama haiendi sawa na kipengee 140 kwa hiyo Elections Act, na pia haiambatani na katiba kuanzia 138 140 ambayo inaruhusu Supreme Court ikipata kwamba kulikuwa na uhalifu ama kulikuwa na ubaya katika sheria, I mean katika uchaguzi, inafaa kuamuru wale watu waende kupiga kura tena, wananchi wapige kura tena. Lakini sasa katika hiyo kipengee inasema kwamba ikihesabu ipata kwamba kuna yule ambaye akona kura nyingi, ati basi apewe cheti. I mean, hiyo sasa ni repugnant to the constitution.
Pengine bila kuzungumzia sana, maanake unasubiri mahakama kuweza kutoa mwelekeo kuhusu ombi lako hili. Kwa ufupi sana, wengi wanasema kwamba katiba haisomwi kwa kipenge moja tu, maanake ukisema kipengee cha 140, katiba haisomwi kwa hiyo tu. Kuna kile kipengee cha 38 cha haki za kisiasa ambacho kinaangazia kwamba yoyote, kila mtu ana haki ya kugombania kiti na iwapo atachaguliwa kuingia katika afisi hiyo. Iwapo vitasomwa vipengee hivi vyote, basi mahakama huenda ikasema tuna huo uwezo. Hauoni kama unalinganisha ombi lako na kipengee kimoja tu na wala sio na katiba nzima?
Hapana, kwa sababu katiba haiko confusing.
Kile confusion katika sheria mara nyingi huja kwa Acts of Parliament. Katiba yenyewe iko straight. 88 inaruhusu ya kwamba kila mtu ako na haki ya kusimama ama kuchagua mtu ambaye anaweza taka. Hatupingi hilo. 140 inasema kwamba Supreme Court iko na ruhusa ya kusikiza malalamishi ya walioshindwa katika uchaguzi wa urais. Na hiyo katiba tu 148, 140 inasema kwamba ikipata kwamba kulikuwa na shida katika uchaguzi, iamuru kura zirudiwe tena, turudi kwa uchaguzi.
Warejea katika uchaguzi. Aha.
Lakini angalia sasa katika Act of Parliament imegeuza hiyo katika kipengee 84, 84 imesema kwamba any election, na ile kwanza imedefine, imesema kwamba Elections Court, haikusema tu Supreme Court peke yake, ilisema Elections Court inaweza order recount. Ukiangalia hata koti haina wakati wa kuorder recount. You can imagine kuorder recount within 14 days. Actually wako na siku tu 4 za kusikiza petition. Waorder recount kutoka Wajir ama kutoka hizi, niliona katika hiyo petition yao, niliona wako na complaint katika haswa katika ile ya Mheshimiwa Raila Odinga 41 constituency 41, unaleta zile box zote uhesabu. I mean really, yes.
Muda naelewa. Na sekunde 10 na usipitishe. Ombi lako hili na ombi la Moses Kuria katika mahakama ya upeo yanahusiana?
Hayahusiani kabisa, kwa sababu ombi la Moses Kuria linasema kwamba he who seeks justice must come with clean hands, na amesema kwamba wewe umekuja kotini kuomba ya kwamba elections ikuwe nullified, lakini wewe mwenyewe ulileta vurugu katika kule Bomas of Kenya wakati tulikuwa na National Tallying Center. Hiyo ni ya Moses Kuria. Yangu ni kusema kwamba hii kitu ya Elections Act 84 ni unconstitutional, na haimaanishi ya kwamba ni wakati huu tu wa siasa. Hata tukimaliza hii kura, hiyo kitu itakuwa tu unconstitutional maisha yote.
Asante.
Yes.
Asante, na bila shaka tuendelea na mahojiano haya tutapotoka moja kwa moja. Na Nick na Nuru mmepata ni wakili wa pili huyu Silvanus Osoro, mbunge wa eneo bunge la Mugirango Kusini, kuhusiana na ombi ambalo aliwasilisha katika mahakama kuu. Anatarajia kwamba iwapo mahakama kuu itampatia ombi ambalo anataka mwenyewe, basi ataweza kuwasilisha katika mahakama ya upeo, na mahakama ya upeo basi isitumie kipenge hicho cha sheria za uchaguzi katika uamuzi ambao utakuwa ukifanya. Kwa hiyo katika taarifa zetu kama nilivyosema, ni taarifa ambayo mtazamaji wetu atakuwa akipata kwa utendeti zaidi katika taarifa zijazo. Nick.